Majina naitwa Dr. Gilbert Elias Kwesi, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe, lakini pia ni daktari bingwa wa upasuaji wa jumla kwa maana ya general surgeon. Nimefika kwa ajili ya kuwaletea habari njema wananchi wa mkoa wa Njombe na maeneo mengine yanayozunguka mkoa huu juu ya uwepo wa kambi ya matibabu ya madaktari wanaojulikana kama madaktari wa Dr. Samia. Kambi hii inatarajiwa kuanza tarehe 2 na kumalizika tarehe 6 mwezi wa 12 katika hospitali ya mkoa wa Njombe iliyopo eneo la Mgodechi, lakini wengine wamezoea kuita Wikichi. Kwa hiyo ukifika pale ni rahisi kujua hospitali ilipo. Kambi hii ni mwendelezo wa kambi nyingine ambazo mmekuwa mnazisikia za madaktari wa Dr. Samia ambazo zilianzia katika ngazi ya halmashauri na sasa ziko katika ngazi ya hospitali ya rufaa ya mkoa, na hususan katika nyanda za juu kusini. Kambi hii inafanyika hapo Njombe, hospitali ya rufaa ya mkoa, ikihusisha madaktari kutoka hospitali zote za rufaa za mikoa zilizopo katika nyanda hii kwa maana ya Ruvuma, Njombe yenyewe, Mbeya pamoja na Songwe. Lakini katika kambi hii tutakuwa na madaktari bingwa na bobezi kutoka hospitali za kanda ikiwemo hospitali ya kanda Mbeya, hospitali ya kanda Benjamin Mkapa. Lakini pia tutakuwa na wataalamu kutoka taasisi za afya za serikali ikiwemo taasisi ya saratani Ocean Road, tutakuwa na taasisi ya mifupa MOI, lakini pia tutakuwa na wataalamu kutoka hospitali ya taifa Muhimbili. Sasa unaweza kaona mchanganyiko wa hizi taasisi zote kwa pamoja ambazo zinaungana na kwenda kufanya kambi hii ambayo itakuwa ni kambi ya kihistoria na kambi kubwa kabisa kuwahi kutokea katika nyanda za juu kusini. Na hususani huduma ambazo tunategemea kwenda kuzitoa kwenye kambi hii ni huduma za kibobezi na kibingwa katika maeneo ya mfumo wa moyo kwa maana ya cardiologist, tutakuwa na wataalamu hao. Tutakuwa na wataalamu wa upasuaji wa ubongo kwa maana ya neurosurgeons. Tutakuwa na wataalamu wa figo. Kwa matatizo yote yanayohusiana na figo wataalamu watakuwepo na watakuwa ni wataalamu bobezi. Lakini tutakuwa na mabingwa, madaktari bingwa hawa katika maeneo mbalimbali ya utoaji huduma ikiwemo upasuaji wa aina mbalimbali, tukianzia upasuaji wa mfumo wa mkojo, upasuaji wa jumla kwa maana general surgery, upasuaji wa mifupa, tutakuwa na upasuaji wa taya na mfumo wa kinywa, hiyo tunaongelea maxillofacial surgeries. Kwa hususan katika eneo hili nitoe wito kwa wananchi kuwafikisha watoto wote wenye changamoto inayohusiana na mdomo sungura. Hawa watapata huduma kwa kupitia wataalamu hawa wa upasuaji wa taya na mfumo wa kinywa. Tutakuwa na upasuaji wa pua, koo, masikio kwa maana ya ENT, lakini tutakuwa na huduma nyingine ambazo hazihusishi upasuaji ikiwemo matibabu ya magonjwa ya ndani ikiwemo shinikizo la damu, sukari, pumu na magonjwa mengine yanayoangukia katika hiyo kategoria ya magonjwa ya ndani. Tutakuwa na wataalamu wanaohusiana na mfumo wa akili, afya ya akili, namaanisha hapa sasa ni psychiatrist, ambao wateja wetu watapata nafasi ya kupata ushauri lakini pia matibabu yanayohusiana na afya ya akili. Tutakuwa na madaktari bingwa eneo la watoto kwa maana ya pediatrics, lakini tutakuwa na madaktari bingwa pia eneo la magonjwa ya wanawake na uzazi. Na hususani kwa ushirikiano na hizi taasisi nilizozieleza awali, kuna wataalamu wengine, kwa mfano mabingwa upande wa magonjwa ya saratani kutoka Ocean Road watakuwepo kwa ajili ya kuongeza nguvu na kuhakikisha kwamba huduma hii inawafikia wananchi wote na kuwapunguzia gharama za matibabu. Lakini pia tunategemea kuwa na huduma zinazohusiana na fizioterapia na utengamao. Sasa eneo hili inawezekana mtu asielewe vizuri, lakini tunapozungumzia fizioterapia na utengamao, kuna wateja ambao kwa namna moja au nyingine labda walipata changamoto hususan ajali au pengine baada ya operation hasa zinazohusiana na mifupa, wanahitaji kuonana na wataalamu hawa wa fizioterapia. Lakini wale wote wenye changamoto za uti wa mgongo na wenyewe watapata nafasi hiyo pia ya kuonwa, sio tu na wataalamu wanaohusiana na mfumo wa akili, lakini pia na hawa wataalamu wanaotoa mazoezi tiba. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi waweze kufika kupata huduma hizi. Hata wale watoto wanaozaliwa na mguu kifundo watapata huduma hizi kupitia idara hii ya fizioterapia na utengamao. Kwa ufupi kabisa niseme huduma hizi zimelenga matatizo mbalimbali ambayo wananchi wa mkoa wa Njombe na mikoa ya jirani wamekuwa wakipitia, Na hususan wale wagonjwa ambao wanakuwa labda wamepata ajali lakini pia wamepata changamoto zinazohusiana na pingili za uti wa mgongo watapata nafasi nzuri kabisa ya kuweza kupata huduma hizi. Lakini kabla sijasahau, pia tutakuwa na wataalamu wanaohusiana na macho. Kwa eneo hili kutakuwa na upasuaji wa macho kwa wagonjwa ambao kwa mfano wana tatizo la mtoto wa jicho kwa maana ya cataract, watapata nafasi ya kufanyiwa upasuaji na mambo mengine yote au matatizo yote yanayohusiana na mfumo wa jicho, kwa sababu tutakuwa na wataalamu katika eneo hilo ambao kimsingi wamebobea. Lakini nizungumzie jambo moja juu ya upatikanaji pia wa vipimo mbalimbali. Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Njombe inaendelea kutoa huduma na inaendelea kuboresha eneo la vipimo. Kwa hiyo utaona wale wenye kwa mfano changamoto ya usikivu, tuna mashine ya kisasa ya kupima usikivu. Lakini tuna mashine ya kisasa ya kupima mfumo wa chakula. Kwa hiyo wale wenye changamoto ya mfumo wa chakula watapata pia nafasi ya kupata huduma hizo zinazohusiana na vipimo pamoja na tiba. Kwa hiyo vidonda vya tumbo, wenye bawasiri na shida nyingine za kufanana na hizo katika mfumo wa chakula watapata huduma hizo. Na mwisho kabisa nipende kuishukuru serikali kwa namna ambavyo imekuwa inaendelea kuboresha sekta hii ya afya, tukizungumzia miundombinu, rasilimali watu, na ni juzi tu tumepokea watumishi zaidi ya 80 wapya. Sasa utaweza kuona eneo hilo tunaenda kuboresha huduma kwa kiwango gani unapokuwa na nguvu kazi ya kujitosheleza. Lakini ukiacha maeneo hayo mawili, bado tunaona vifaa tiba. Uwepo kwa mfano wa CT scan katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe imepunguza rufaa nyingi. Kwa hiyo wito huu ni utoe kwa wananchi wote waweze kufika pale na kuweza kupata huduma. Na mwisho kabisa, hata baada ya kambi hii ieleweke tu kwamba hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe ina madaktari bingwa wa kutosha kabisa ambao wataendelea kutoa huduma hizi hata baada ya wageni kuondoka. Kwa wananchi wasije wakadhani pengine baada ya kambi hii huduma za kibingwa zinaondoka. Tunao mabingwa katika maeneo yote ya msingi, ikiwemo mabingwa wa magonjwa ya wanawake na uzazi, mabingwa katika watoto, upasuaji wa jumla, upasuaji wa mifupa na ganzi na usingizi. Kote huko tunao mabingwa, na wengine wanarudi kutoka shule mwezi huu wa 12. Kwa tunategemea tutakuwa na mabingwa wengi wa kutosheleza ambao wananchi waweze kutumia hospitali hii kupata huduma zao.
Sawa sawa, kwa kumalizia kwa ufupi tu kwenye eneo hili la kambi ya madaktari bingwa, gharama za matibabu zikoje, lakini pia umuhimu wa mwananchi kutumia fursa hii?
Kwanza nianzie na hapo mwishoni kwamba umuhimu wa mwananchi kutumia fursa hii ni mkubwa, kwa sababu tunategemea wataalamu tumewatoa katika taasisi mbalimbali. Kwa mfano nimezungumzia kuna wataalamu wanatoka Muhimbili, wanatoka MOI, wanatoka Ocean Road. Sasa ukichukua tu gharama ile ya kusafiri kutoka hapa mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kupata huduma hiyo ni gharama kubwa sana. Lakini tukizungumzia usumbufu unaweza kujitokeza, maeneo ya kulala unahitaji, bado ni usumbufu mkubwa kwa mwananchi kusafiri kutoka mkoa wa Njombe kwenda kupata huduma hizi Dar es Salaam na kwingineko. Kwa hiyo uwepo wa kambi hii unaleta unafuu mkubwa wa kumuona daktari, lakini pia unaleta unafuu mkubwa wa kupata tiba stahiki ukiwa eneo lako bila kutumia gharama kubwa. Tulitamani sana kambi hii iweze kupata wadau wa kuchangia na kuifanya tungeweza kutoa huduma kipindi hicho kwa gharama nafuu zaidi, lakini changamoto ni nyingi. Kwa kambi hii tunategemea gharama zitakuwa ni za uchangiaji. Kwa mwananchi ataweza kuchangia, lakini wale wenye bima za aina mbalimbali zote zinapokelewa na wataweza kupata huduma stahiki.